Mimi nafuga ng'ombe aina ya Borani. Nilianza mwaka 2017. Nilikuwa na ng'ombe wa kienyeji, lakini wale ng'ombe walikuwa hawana tija yoyote jinsi ya uuzaji. Unajua nilikuwa nafuga kibiashara zaidi. Nikitaka kuuza wale ng'ombe, kama nikipeleka minadani, ng'ombe wa milioni 1 sijawahi kuuza katika maisha yangu. Lakini toka mwaka 2019 nilipoanza kuuza ng'ombe aina Borani, nilikuwa nauza majike kuanzia milioni 2 mpaka milioni 2.5. Kwa kweli nimebadilisha asilimia kubwa ya ng'ombe, yani nashukuru nimetoka jinsi ya ufugaji wa ng'ombe wa kienyeji kuhamia kwenye Borani, lakini Borani ndio wanatija zaidi kuliko ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo kama hivi unavyoona nimeweza kubadilisha maeneo haya tofauti na ng'ombe wa kienyeji nilikuwa na mazizi tu ya kawaida. Sasa hizi nimeanza kujenga mazizi haya mabanda ya kisasa kupitia ng'ombe hao aina Borani. Lakini pili, nataka niwashauri hata wafugaji wenzangu wabadilike kuliko kufuga ng'ombe wengi hawana tija yoyote, alafu kugombana na watu na wakulima. Pili, na kwa mfano wilaya ya Mbarali saizi imeshakuwa na changamoto upande wa serikali, imeshachukua maeneo yote upande wa maliasili. Kwa hiyo wabadilike kufuga kienyeji waje upande wa Borani, wawe na ng'ombe chache, lakini wakitaka kuuza wapate hela nyingi. Kwa mfano mimi juzi juzi hapa nimeshauza zaidi ya ndama 20. Nimepata wastani wa milioni 45. Kila ng'ombe niliuza milioni 2 na laki 250, lakini ndama wadogo wa miezi 8. Lakini kiasi kwamba hiyo hela sijawahi kuipata katika maisha yangu toka nilipoanza kufuga ng'ombe wa kienyeji. Ng'ombe wa kienyeji nilikuwa sana sana nikiuza sana ni 300,000 400,000. Haizidi hapo. Lakini ufugaji wa ng'ombe aina ya Borani nimeweza kubadilika, nimeweza kununua trekta, nimeweza kununua maeneo mengine kupitia ng'ombe aina ya Borani. Na kama saizi unavyoona ile eneo la kwangu nimeweza kujenga fensi. Nane Nane nilianza mwaka 2018, nilikuwa wa kwanza mkoa wa Mbeya. Nilikuwa na dume mmoja nilimpeleka pale, nikawa wa kwanza, kikanda nilikuwa wa pili. Na hata mwaka jana walinichagua tena mimi mwenyewe, nilikuwa nafasi ya tatu kitaifa. Nilikuwa na dume mmoja yuko hapa utamuona, ana kilo 929 kwa kilo za mwaka jana. Lakini kwa saizi amefika tani 1. Hata ukimpima na wewe mwenyewe utamhakiki. Na mwaka huu wamenichagua tena niende Nane Nane kushiriki. Nina dume ana umri wa miaka 2.5. Ni aina ya Borani kidogo na cross ya kuna mbegu anaita Brahman. Ana kilo 807. Huyo ndo anaenda kuonesha umuone. Tofauti ya ng'ombe wa kienyeji na Borani ni kubwa sana. Kwa mfano hapa mimi na ndama nikuonesha wa miezi 8 sawa sawa na ng'ombe wa kienyeji mwenye umri wa miaka 2. Kwa ni tofauti kubwa sana. Kwa hilo. Pili, Borani kibiashara iko juu sana, tofauti na ng'ombe wa kienyeji kubwa. Kwa mfano ndama wa miezi 8 uhakika wa kumuuza mimi milioni 2 ni kitu cha kawaida sana. Lakini ng'ombe wa kienyeji hata akiwa na miaka 5 kupata milioni 2 ni shida sana.